Ya kweli. Ndio maana mimi mmojawapo, baada ya kuona hii ni hatari na wapoteza waja wa Mwenyezi Mungu, nitaulizwa damu zao siku ya mwisho, nitatakwa roho zao ambazo nimezipoteza, nimeamua kusilimu. Ama baada ya kuondoka Bwana Yesu, baada ya kuondoka Bwana Yesu, baada ya kutoa maonyo yake yote hayo ambayo ameyatoa, ndipo sasa likazuka genge. Mimi nasema ni genge hili, genge la watu ambao wanampinga Yesu katika Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 42. Matendo ya Mitume sura ya 5 aya nambari 42 inasema 5:42 inasema, na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema ya Yesu kwamba ni Kristo. Kwenye mahekalu wanakwenda kuhubiri hivyo. Hao, ili nasema hili ni genge la watu ambao wanampinga Bwana Yesu, wakawa wanahubiri katika hekalu na majumbani mwao kwamba jamani, Yesu ni Kristo. Sasa kwa sababu ndani ya hekalu kunakuwa na watu wengi, siku moja wapo aliyoihubiri alikuweko mtu anaitwa Sauli au Paulo. Paulo ni tamko la Kiingereza, tamko la Kiingereza. Kila herufi ina maana yake katika jina Paulo. P, preaching, preaching. A, against, preaching against. U, universal, universal, jumuiya, wengi au wote. Law, sheria. Yaani Paulo maana yake ni mtu ambaye amekuja kuhubiri maneno ya Mwenyezi Mungu kinyume na utaratibu ambao manabii wa Mwenyezi Mungu waliuweka, ambao wao walifundisha dini ya Kiislamu, yeye akaja kuanzisha dini ya Kikristo. Na ndio maana leo hii kanisa kubwa, makao makuu ya Ukristo yako Roma, hayako Yerusalemu kwao Yesu. Kwa sababu nini? Hii imani ya Kristo si imani aliyoifundisha Yesu. Na kiongozi yeyote wa kanisa la Roma lazima aitwe Papa Paulo. Paulo maana yake ni jina la yule muasisi aliyefanya kazi kubwa ambayo tutaiona huko mbele. Mpaka leo Ukristo umekuweko duniani, ambao katika maandiko neno Ukristo hupati, katika maandiko dini ya Kristo hupati, lakini midomo ya watu ndio umejaa. Kwa hiyo huyu Paulo alipodakia au alipopokea, na yeye ikabidi aanze kuhubiri. Katika ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya namba 22 mpaka 24 inasema, Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akihubiria kuwa huyu ndiye Kristo. Akawafadhaisha Wayahudi waliokaa Dameski alipokuwa anatangaza kama Yesu ni Kristo. Mayahudi wakasononeka sana. Kwa sababu gani? Unaposema Yesu ni Kristo, maana Yesu ni pagani. Kristo neno la kipagani. Mayahudi wakasononeka sana. Sasa wakafanyaje? Hata siku nyingi zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue. Lakini Hila yao ikajulikana na Sauli, wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Wanafunzi wake wakamtwaa usiku, wakamshusha ukutani, wakimteremsha katika kapu. Kwa hiyo ukienda kwa Wayahudi Israeli, mbele ya Wayahudi ukisema Yesu ni Kristo, basi utarudi huna kichwa. Ngwa wamekukata, wanavyochukia, wanavyochukia. Kwa hiyo Sauli wanafunzi wake ndio wakamsalimisha, wakamteremsha ukutani kwa kapu kama nyanya. Paulo ikabidi akimbie. Je, alipokimbia alifanya nini? Aliacha kuhubiri au aliendelea? Unaposoma Matendo ya Mitume sura ya 17 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 6, wakisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia wakafika Tesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu, akiyafunua na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyu ninayewapasha ninyi habari zake ndiye Kristo. Wengine miongoni mwao wakaamini, wakashikamana na Paulo na Sila, na Wayunani waliomcha Mungu wengi sana, na wanawake wenye cheo si wachache. Wayunani kwa sababu kwao Kristo ilikuwa neno la kawaida, wakashikamana na Paulo. Na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadhaa wa kadhaa katika watu ovyo wasio na sifa njema, nao wakakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini, wakawaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji. Na walipowakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Kwanza hapa pana mambo ya kuyajua. Je, huku waliko sio ulimwengu? Walioupindua ulimwengu wamefika na huku nako. Je, huku sio ulimwengu? Kumbe ulimwengu uliokusudiwa ni yale mafundisho ya Musa na mafundisho ya Bwana Yesu ambayo Paulo na wafuasi wake sasa wameyaondoa, wamewaua wanafunzi wa Yesu kama tutakavyoona mbele huko, ili kuingiza imani yao. Ama tunaendelea kusoma baada ya vurugu zile na mtafaruku ule, haikuisha hapo. Baada ya mambo hayo tuliyataja kule, Paulo akatoka Athene akafika Korinto. Akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibuni, pamoja na Priscilla mkewe. Akafikiria kwao, na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao, wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato. Jana nakwenda pale, Yesu ndiye Kristo, Yesu Kristo.
Kila Sabato akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani, anawavuta wakubali kwamba Yesu ni Kristo. Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo. Wayahudi bwana walipopingamana naye, walipingana na yani nasema ukienda Israeli kwa Wayahudi ukasema Yesu ni Kristo, utarudi huna kichwa, wameshakuua. Mayahudi wakapingana naye, wakapingamana naye, wakapingamana naye. Akakung'uta mavazi yake akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu. Mimi ni safi tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa, kwa watu wa mataifa wasiojua hili jambo. Ndio leo hapa Watanzania wamejaa, wamepokea kuwa Yesu ni Kristo kwa sababu wao hawajui. Lakini Wayahudi wenyewe wanaojua, ukisema Yesu Kristo wanakukata kichwa. Kwa pumbavu. Nakuja hapo natuambia Yesu Kristo. Mimi kwa kuyaelewa haya nikaona ngoja nisilimu. Sio hapo tu. Matendo 18:28 inasema, kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo. Mimi nitaomba Wakristo mnefuata Ukristo, mnemfuata Yesu kwamba ni Kristo, mnionyeshe kwa maneno ya maandiko kama Bwana Yesu jambo hili amelizuia, je, linafaa kutumiwa? Sasa huyu bwana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote kwa maneno ya maandiko. Sasa nitaomba hayo maandiko aliyatumia kuwashinda Wayahudi wanaopinga kwamba Yesu si Kristo. Nitaomba hayo maandiko mnionyeshe. Katika Matendo 17 aya ya 18 kuna maneno hapa inasema, na baadhi ya Waepikureo na Wastoike wenye ujuzi. Hawa jamaa walikuwa na ujuzi. Walipomsikia Paulo anahubiri, wakasema, wengine walisema, mpuzi huyu, mpuzi huyu anataka kutuambia nini? Yaani wewe ukisema Yesu Kristo kwa wenye elimu wanakuambia wewe ni mpuzi wewe. Wewe ni mpuzi. Maandiko haya ya Biblia. Wengine walisema anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu migeni, kwa maana alikuwa akihubiri habari ya Yesu na ufufuo. Yaani alikuwa anahubiri Yesu ni Kristo na ufufuo. Ama baada ya kupata wanafunzi wengi kwa watu wa mataifa ambao jambo hili walikuwa walijui au fundisho hili walikuwa walijui, ndipo Paulo akawaandikia barua katika Wakorintho wa kwanza 4:14. Siandiki haya ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, Walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Basi nawasihi nifuate mimi. Paulo anasema ijapokuwa nina walimu 10,000 katika Kristo, yaani kuna wa Roma wanahubiri Ukristo, kuna walimu kule, Waanglikana wanaohubiri Ukristo, kuna walimu kule, Walutheri, Walokole, si wa Sabato nani, lakini anasema baba wa Ukristo ni mmoja. Ninyi nyote mmekuwa Kristo sababu mmemwamini Paulo aliyehubiri kuwa Yesu ni Kristo. Sasa anawasihi mumfuate yeye, na kweli mtaona kwamba Wakristo wanamfuata Paulo na si Yesu. Unaposoma Wakorintho wa kwanza 11:1-3, kuna maneno pale nasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi nawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Vile vile kama nilivyowatolea. Paulo anasema watu wanamfuata Paulo ili kwenda kwa Kristo. Sasa huyu Kristo ni nani? Je, kweli ni Yesu? Huyu Kristo ni nani? Hivi kweli Yesu ndio Kristo? Ukisoma Waefeso, ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4, sura ya 4 aya ya 20 mpaka 21 inasema, naomba watu wasikilize kwa makini, wajue kwamba Yesu sio Kristo. Kwa mafundisho ya Paulo mwenyewe anasema, bali ninyi